Baada ya Ronald Koeman kuwasilisha nia yake ya kutaka kumsajili Memphis Depay, lakini pia jana nilikusogezea story kuhusu klabu ya Barcelona kwamba ilikwisha fikia makubaliano na klabu ya Olympique Lyon kulipa paundi milioni 26 kwa ajili ya kuwania saini ya Memphis Depay akitokea Olympique Lyon nchini Ufaransa, moja kati ya klabu ambayo inafanya vizuri katika miaka hii mitatu ya hivi karibuni. Lakini pia taarifa ni kwamba Ronald Koeman, kocha wa klabu ya Barcelona ambaye ni raia wa Uholanzi, pia ana historia nzuri sana na Memphis Depay kwa sababu alishamfundisha wakati ambapo anakinoa kikosi cha timu ya taifa ya Uholanzi. Amefunguka na kusema kwamba Barcelona kwa sasa haina mpango wa kumsajili Memphis Depay mpaka kuna baadhi ya wachezaji waweze kuuzwa kwenye klabu hiyo. Hivyo basi kwa kipindi hiki cha majira ya kiangazi Memphis Depay hawezi kununuliwa tena na klabu ya Barcelona mpaka tusubiri wachezaji wengine waweze kuuzwa ndio yeye anaweza kununuliwa. Kwa hiyo kipindi hiki cha majira ya kiangazi inabidi kitulie kwanza, tusubiri katika dirisha dogo la usajili mwezi Januari. Hiyo ni taarifa ambayo imeripotiwa kwenye vyanzo tofauti tofauti vya habari ikiwemo goal.com, lakini pia kocha ndiyo amezungumza hayo. Memphis Depay kwa sasa hawezi kununuliwa na Barcelona mpaka kuna baadhi ya wachezaji waweze kuuzwa klabuni hapo. Lakini pia habari njema ni kwamba siku ya jana Miralem Pjanic aliweza kukabidhiwa uzi namba 8, moja kati ya jezi ambayo alikuwa anaivaa Andres Iniesta wakati ambapo anaitumikia klabu ya Barcelona, lakini aliondoka na kwenda nchini Japan katika klabu ya Vissel Kobe, na jezi yake rasmi, namba yake rasmi amepewa Miralem Pjanic, raia wa Bosnia huyu ambaye alitokea klabu ya Juventus na tayari amekwishaweza kutambulishwa rasmi na ni mchezaji halali kabisa wa Barcelona, na tutarajie pia kumuona kikosini katika mchezo ambao unafuata wa ligi kuu soka nchini Hispania. Lakini Depay kwa sasa hawezi kununuliwa. Lakini pia baada ya jana Pierre-Emerick Aubameyang kuongeza kandarasi mpya ya kuendelea kuitumikia Arsenal mpaka mwaka 2023, lakini pia klabu ya Spurs bado inaendelea na mazungumzo makubwa sana na Gareth Bale, raia wa Wales ambaye kwa sasa hivi ameonekana kidogo kuwa kwenye mgogoro mgogoro na klabu yake ya Real Madrid, mpaka ikapelekea ripoti tofauti tofauti kuripotiwa kwamba kuna asilimia kubwa ya Real Madrid kulipa nusu ya mshahara wa Bale ili aweze kuondoka Real Madrid. Lakini pia nao story kumuhusu Jose Mourinho, yeye amefunguka na kusema kwamba hawezi kuzuia hisia zake mbele ya Gareth Bale, moja kati ya wachezaji ambao anawakubali sana Jose Mourinho. Na siku ya leo wakati ambapo yupo kwenye press conference amezungumza hayo kwa sababu mwanzo timu ya Madrid wakati anaifundisha ilimkataza kumnunua Gareth Bale, lakini baadaye iliweza kumsajili Gareth Bale. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado anamkubali sana Bale na hawezi kuruhusu hata siku moja kucheza mbali na klabu ambayo anaifundisha. Maneno ya Jose Mourinho kuhusiana na Gareth Bale, huku pia ripoti zikiripotiwa kwamba Tottenham Hotspur wapo katika mazungumzo ya kumnasa Bale msimu huu na majira haya ya kiangazi ya dirisha hili kubwa la usajili. Je, anaenda kucheza namba ya nani akitua pale Spurs? Atarudi katika nafasi yake ya mwanzo, kwa sababu mwanzo alikuwa anacheza fullback namba 3, lakini alipofika Madrid bwana, nafasi ikabadilika kabisa, akawa anacheza winga. Je, akitua Spurs atarudi kwenye namba yake ya zamani au ataendelea tu kucheza nafasi yake ya ushambuliaji kama winga bwana, akitokea pembeni? Hiyo ni taarifa kumuhusu Bale pamoja na Tottenham Hotspur pamoja na Jose Mourinho baada ya kuyazungumza hayo. Lakini pia habari njema ni kwamba klabu ya Aston Villa inaendelea kukinoa kikosi chake bwana kwa namna ya tofauti kubwa, na wamefanikiwa kunasa saini ya goalkeeper Martinez akitokea klabu ya washika mitutu wa London Arsenal Football Club. Ingizo jipya la kipa tayari pia tumeweza kuliona katika klabu ya Aston Villa. Kwa hiyo kuna makipa wazuri watatu tegemezi wa klabu ya Aston Villa, Pepe Reina, lakini pia yupo huyu Martinez, kuna Tom Heaton pamoja na Ørjan Nyland. Kwa hiyo kikosi kinaendelea kuimarika cha Aston Villa, lakini ligi imeanza, ila wao wana kiporo bwana klabu ya Manchester City, kwa sababu walikuwa wanakipiga na Brewers na siku ya jana waliweza kupata ushindi wa goli 3-1 katika michuano ya Carabao. Ila mchezo wa kwanza wa ligi waliukosa, walitakiwa wacheze na Manchester City. Lakini habari njema ni kwamba wachezaji wanaendelea kuongezwa mpaka ifikapo dirisha kubwa la usajili kufungwa. Tuangalie bwana Aston Villa watakuwa wamesajili wachezaji wangapi? Je, watakuwa wana rekodi kama ya msimu uliopita kuingia katika vilabu bora ambavyo vimesajili wachezaji wakubwa kwa pesa nyingi zaidi? Acha tuangalie msimu huu itakuwaje kwa Aston Villa.
Lakini hizo ndo zilikuwa tetesi za soka barani Ulaya kumuhusu Martinez, kumuhusu Gareth Bale pamoja na Memphis Depay kutua Barcelona kwa sasa haiwezekani, kama ambavyo amethibitisha kocha mkuu wa klabu hiyo, namzungumzia Ronald Koeman, raia wa Uholanzi ambaye ametoka kupata kibarua hivi punde. Komenti yako ni muhimu sana. Nadhani ni sahihi kwa klabu ya Barcelona kuuza wachezaji wengine ndio waweze kumsajili Memphis Depay? Vipi kuhusiana na Gareth Bale kutua Spurs? Nini ambacho unakiangalia mwanamichezo? Na je, Pierre-Emerick Aubameyang ni sahihi kweli kukataa dili kwenda Barcelona na kuendelea kuongeza kandarasi mpya klabu ya Arsenal? Komenti yako ni muhimu sana mwanamichezo. Mimi naitwa Eid Molla. Subscribe YouTube channel yetu kuendelea kupata story yoyote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea mwanamichezo mwenzako. We out here.